Mungu anajua. Binti unakomaa kucheza step za kushoto na kulia, anione Adamu, anione Samueli, anione Joshua, anione nani. Wewe mko watano wote mnataka waone huyo huyo, hamfahamiani. Lakini Mungu anawafahamu wote hawa vijana wote wa hivi. Mungu anawaona, utapeli wenu anauona, mnavyochezea hisia za mabinti Mungu anawaona. Kwa hiyo yeye ni shahidi wa kwanza anayekufahamu sana, huwezi ukajificha. Amen. Wanadamu kweli wanaweza wasijue maisha yako, wanaweza kweli wakawa na kuona mtu wa maana, kama vile mume wako anavyojua kabisa watoto mlio nao wote ni wa kwake, lakini we mama unajua kwamba miongoni mwa watoto sio wa baba huyo. Uongo, uongo. Mbona hata macho yako unashindwa kuniangalia? Unajua tu kabisa kale katoto ka pili baba yake yuko kule bondeni unapoanza milima kile ya Mukaboko. Unajua aka katoto kengine aka nilikapata kasuru ndio kitenge nachovaa. Unafahamu? Baba wa watu anabaki tu, tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mama anasema ungejua. Wako wangapi? Ndio maana kuna ukripu moja inatembea kwenye nani yetu ya Uhai. Nawaambia watu, unaishi na mumeo kwa sababu humjui. Ungemjua, sijui kama ungeendelea kuishi naye. Sasa mchungaji, simjui namna gani? Humjui, unaishi na mtu usiyemjua. Ana siri kwenye moyo wake. Ndio maana kama ingepatikana mashine fulani ambayo tukibandika kwenye moyo wake, tuunganishe na skrini, vitokee vyote vilivyoko kwenye moyo wake, kuna watu wangezima umeme, kuna watu wangezima TV, kwa sababu wangeanza kuonekana wanawake walio moyoni mwake. Lakini sasa ni siri. Baba anajua watoto wale ni wa kwake, lakini wewe mama unajua siri zote. Unajaribu hata kumwambia haka katoto mmefanana, baba anasema tumefanana, anasema mwangalie vizuri kisigino. Sasa nishindwe kulandisha sura, kichwa, miguu, nikalandisha kisigino? Mama wewe, nyosha maelezo mama. Lakini ni siri. Anayejua siri hiyo ni Mungu pekee, ndiye anayeelewa. Anaelewa siri hiyo, baba hujui. Ndio maana kuna wakati unashitukia. Niliwahi kusema siku moja, kuna wakati mwingine unashitukia vitoto vyako. Unakuta hiki kimoja kichwa cha papai, hiki kingine kichwa cha parachichi, hiki kingine cha matunda damu. Unachuliza hivi vichwa. Anyway, Mungu bado anaumba, haina shida. Lakini kumbe kichwa cha matikiti ni yule baba anayegawa migebuka. Sijui huyu kichwa cha papai ni yule ne. Maana wako wanaume nilisema hapo ni wabaili kuacha budget kwa wake zao. Anamwambia tumia akili, ndio uvumilie sasa kuona vichwa vya tofauti tofauti. Maana mama anakuambia acha matumizi, unasema tumia akili, atatumia. Kwa urizike na uumbaji wa Mungu utakaoendelea hapo nyumbani. Kwa hiyo ni siri ambayo anayeifahamu ni Mungu tu, ndiye anayejua. Eti niambie baba, siri ya moyo wako mke wako anajua? Mpaka leo mke wako anajua mna watoto watano, wakati wewe moyoni unaelewa una mitoto. Ukiamua kusanye yote utaanzisha shule ya kwako. Umezaa vitoto hapa mna nira. Kuna vingine watu wanavisalimia, kamsalimia baba, wanafikiri wao ni mtoto wako nani. Tena shetani alivyo wa ajabu, vitoto vya uwizi ndio unarandisha kuliko watoto wako wa halali. Eti we mwanaume unayeniangalia, una watoto wangapi? Sema ukweli, huko nje unao wangapi? Yaani kuna wababa wengi ambao wamezaa vitoto nje hovyo hovyo, na bahati mbaya kanisani wapo, wanasali, wanashiriki meza, huko wametelekeza vitoto huko mitaani. Unakuja kanisani unalembwa macho, unaimba ha, wewe hayo macho kalembulie vitoto vyako, kavitafute vitoto vyako ulivyovitelekeza huko mitaani. Unakuja kutapeli hapa kanisani, tunafikiri mzee wa kanisa, tunafikiri mwimbaji wa kwaya, kumbe dume bora la kuzalisha na kuacha. Vitoto vya watu vimebaki vinalia huko mitaani. Kabintu likapiga swaga, wanaume mlivyo na swaga. Ikitokea bahati mbaya mimi nakuoa, tutalea wote. Ametandika mimba.
Anaruka mita 100. Wewe usinisingizie mimi, sijui kanini, tafuta mwenye naye. Ndio maana mimi nilisema kama Mungu angekuja kubadilisha uumbaji, angebadilisha kwenye masuala ya uzazi. Mimba ziwe zinaingia double. Baba pa, mama pa. Kwa wakati mmoja watoto double wanatokea. Ili binti akiwa na mimba, kijana na mimba. Na iwe marufuku kutoa, ukitoa unakufa. Hapo ndo watu tungepatikana. Wewe hii mimba pacha wake yuko wapi? Lakini sasa tunawaonea wadada. Ndio maana mpaka leo wasichana ndio wanaonekana ni malaya. Utasikia kaka binti malaya kamezaa nje, hene malaya. Sasa amezaa nje, kazaa na nguruwe, kazaa na nani? Salizana binadamu wako wapi? Kwa nini wao wasiitwe malaya, itwe binti malaya? Tumeona wanawake mno wanaonekana wao ndio malaya, wanaonekana wao ndio hawafai, wanaonekana wao, wakati vijana ndio waharibifu wa mazingira. Na wapo na kanisani hawatengwi wala hawafukuzwi, wanaofukuzwa ni wanawake. Hey, amezaa ndio ni utaratibu, tumekutenga. Amezaa, alizaa peke yake, wakati ni kijana likomo linapiga step. Mchungaji anasema mtaje liye nani? Hey, maana limemtishia, ukinitaja, ukinitaja. Kwa binti anaanza kusema uongo. Alifanya jambo ya kwanza ya uzinzi, ya pili ya uongo. Nini nimezaa na kijana yuko Kasulu, kumbe liko hapa hapa. Limo humo kanisani. Na wengine mko hapa, umewapa watoto watu mimba umekataa. Hiyo laana itakutafuna. Usifikiri hiyo laana imepotea. Hiyo laana umepanda ni mbegu, na wewe utazaa mitoto ya kike, itakuwa itafika kwenye soko, wataishughulikia. Wewe unashughulikia watoto wa wenzako, na ndio maana wako watu wanasema, oh, mimi mtoto wangu amepata mimba nje, naua mimi, nakata panga. Baba, kabla hujakata panga, rudi nyuma maisha yako ukiwa kijana, uliwapa wangapi ulikataa? Dhambi itakutafuna. Mpo wazee hapa, mliwapa watoto watu mimba zamani, tena hukuwaoa, ukaja kuoa mwingine tu, wale uliwatelekeza. Leo watoto wako wanapata mimba, unaweza kusema mimi nakata mtu panga. Hilo panga lianzie kwenye shingo yako, kwa sababu wewe ndio ulianza kufanya uharibifu. Unaniangalia nini? Nimesema uongo, huku waharibu watoto wa watu. Na vijana wengine huku hapa, umewapa watoto watu hapa mimba hapa hapa Mnanira, wengine kule mbali, umekataa. Katoto kanalea peke yake, baba yake ndiye anasaidia sabuni, wewe hata sabuni umeruka ukuta. Unasema mimi sikuwa na mpango wa kumuoa, nilikuwa nachezea tu. Chezea, hiyo ni mbegu umepanda kabisa. Biblia inasema pandacho mtu ndicho atakachofanyaje, atakachovuna. Leo unapanda uharibifu wa watoto wa watu, mnawarubuni na maisha haya. Maana tubinti twa sasa kila kamoja kanataka kawe na smartphone. Nataka ile simu yako nako paraza. Ya kuparaza. Una biashara dada wewe, una kazi, unaipataje? Unataka wakupe bure. Kuna kijana anawahi kutoa msaada bure, mwanaume. Tangu lini mamba kawa na msaada na binadamu? Kaka nani amesema nanisaidia hivi hivi. Subiria matokeo. Hako ka smartphone katakuletea mimba haina utaratibu, katakuletea vitoto havina utaratibu. Wewe chakalika hapa Mnanira ni kituo, ni center. Pika chapati, pika mandazi, dunduliza, nunua kasimu kako. Kazi ufanyi, kazi tu kasauti kembamba nyumbani kwa wazazi wako. Hujishughulishi, hujitumi. Wenzako wanajishughulisha, wanauza hapo ndizi, maparachichi, wananunua ndizi huko wanazileta. Wewe upo tu, watakuzalisha mpaka itikabe. Cheza na wanaume wewe. Wanaume ni mijitu ambayo huruma yake iko mbali sana. Akikuzalisha anakuacha. Alafu kisha kuwa skrepa, utegemee sasa kuna mwanaume atakutafuta. Tafuta waliofiwa sasa. Ndio soko lako litakuwa hapo. Lakini umeharibu maisha mwenyewe.
Ulicheza mwenyewe kutaka vyadezo, vyadezo havipo. Fanya kazi. Ogopa misaada ya wanaume. Anapokuona ona kama nakuonea huruma, hey, nywele zimeharibika ukasuke, sina hela. Wewe unasukia shilingi ngapi? 15. Ijumaa nitakupa. Hey, asante kaka. Unamshukuru mamba. Mamba. Unafikia na huruma ya kukuhurumia akupe nywele akusuke. Hivi hivi. Hey, nataka na mafuta ya perfume nakuletea. Nataka naye nakuletea. Hivi hivi. Alafu baadaye unasema hii mimba yako, nasema hamuna, tulibadilishana na mafuta na nywele na kitu gani tuliishana. Mnanisikia wasichana mko hapa? Mimi ni baba yenu. Niko mbele yenu nawaambia ukweli. Yawezekana baba yako anaona aibu kukupa life. Mimi sioni aibu. Na kupasulia, unaishi katikati ya mamba. Hao wanaovaa miregezo kama wameharisha usiku kucha. Hasa kama yeye suruali yake tu imemshinda, atakusaidia wewe? Suruali yake tu imeshindwa kuwa na uhusiano na kiuno. Sasa ndo aje na kujali wewe. Wewe unamuona tu anavyotembea huko barabarani, utafikiri kachomwa na msumari wa tetanus. Alafu ndio umwambie mimba ya kwako, tegemea atakubali. Muondoko tu wenyewe haukutishi kwamba huyu ni nusu wa kuzimu huyu. Unajirengesha rengesha tu. Ule wimbo mimi sikushika, ngoja niende kwa nani mwalimu. Ukajifunze wapi? Nyuma kwenye geto lake. Kuna nyimbo kwenye geto. Utaenda kufundishwa nyimbo zinaitwa zahanati karibu kliniki. Utajifunza mpaka kujua mabeti yote. Haleluya! Mabinti mko hapa. Mabinti wote ambao hamjaolewa punga mikono. Hiyo ni nondo yenu. Kuna kengine akapungi kwa sababu ni kamalaya, lakini nimekupa ukweli, ukweli. Wewe endekeza tu kwenye migomba humo, endekeza hapo na kifafa chako cha kuanguka kila sehemu. Alisema nanipenda na nizimia. Wanaume hawajawahi kuzimia, lakini anaonyesha yuko serious. Serious mwanaume. Mwanaume aliye serious ni yule anayefungua ng'ombe kwa baba yake, zinakuja kwa baba yako. Aliye serious ni yule anayekuja kwa mchungaji anataka maombi. Aliye serious ni yule anayetangaza waziwazi. Hasa wewe anakuambia tuonane saa 2 usiku, unasema yuko serious. Huyo si popo. Huyo si popo ambaye hajulikani mnyama. Kama yuko serious, si mkutane peupe. Kama yuko serious akwambia tuonane pale kanisani kwa mchungaji na mazungumzo. Kama yuko serious, kwa nini kwenye migomba? Amekuwa mjusi. Ndio maana niwaambie, kijana akisema nataka kukua, mwambie twende kwa mchungaji. Tukamwambia mchungaji, huyu anataka kunioa, tunaanza uchumba, naomba utuombee. Huyo yuko serious. Mwambie mchungaji, weka na kwenye matangazo ya kanisa Jumapili kwamba fulani na fulani wanaanza uchumba, tuwaombee, wasimame waje mbele. Huyo ndio yuko serious. Lakini huyo anayesema pole pole tusiwaweke wazi, huyo ni nyoka, nyoka mwenye rangi ya kijani, muogope. Mwambie kama uko serious, twende nyumbani kwangu, kwa wazazi wetu na kwa wazazi wako. Mambo yaweke wazi. Mambo ya ndoa sio uchawi, sio ushirikina. Ni mambo yanapaswa yawekwe wazi. Nasema hapa kuna mabinti wanataka kuharibiwa. Ndio maana nimeamua niyapasue wazi wazi, ili hata ukipata mimba iwe aibu yako. Mimi nimenawa. Huyo kijana hakuwazi mema. Huyo kijana aliyekwambia muonane kesho kutwa, muonane Jumamosi, muonane sijui lini, hakuwazi mema, ni ibilisi. Nimekuja nikupe life. Mimi ni nabii ambaye natabiri mioyo ya watu. Hata wewe mwenyewe umesema kweli, baba mchungaji, umejuaje? Hata leo amenitumia message I love you, na mimi nikasema love you too. Endelea na hiyo tu tu, ndio itakuwa tu sasa. Utaanza kutembea 2 in 1.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo Mungu ndio shahidi wa kwanza anayejua mioyo ya watu. Ndio maana hata wewe baba nimekwambia anajua watoto uliotelekeza. Leo hii tuna watoto wengi wa mitaani. Tunasema wa mitaani, kumbe wazee wao wako hapa, wana mashamba, wanakuja na kanisani. Katelekeza vitoto hapo mjini vinatuomba mia, naomba mia, naomba mia. Baba yake upo, unakula suti tu. Kuna vitoto vinapelekwa mpaka kwa vituo vya kulelea watoto yatima, baba yake yuko hai. Katoto kanaishi mazingira magumu. Wewe una ng'ombe tano unasema mazingira magumu, katoto kaitakiwa kaletewe baba yake hapo. Amen. Yaani isingekuwa kupima vipimo vya DNA kama isingekuwa gharama, tungesema wote tupime vipimo tubaki na rekodi. Kwa katoto kakizaliwa tunapima, tunaangalia rekodi D ya fulani, hii ya fulani. Ukikataa tunasema rekodi zako zinasema. Lakini watu wanaishi kwa tabu, kwa shida, wenye nao wamewakataa. Alafu unategemea ukifa upumzike kwa baada ya tabu zako. Unapumzikaje? Umeacha watoto wanateseka huku. Umeacha kabinti ka watu kananyanyaswa na wazazi wake. Paka kanatukana, malaya wewe, malaya wewe. Si unajua kuna wazazi wanafikiri mtoto akizaa nje ni malaya. Hawajui wanaozaa nje wengi ni malimbukeni. Malaya wazai ovyo, wanajua kuzikwepa mimba. Hawa malimbukeni, amenipa za kusuka, ndo anaenda, hajui na utaratibu. Ndo anaenda naye mara moja, mara moja goli, mara moja katoto, mara moja hako. Ni malaya inabadilisha wanaume usiku na mchana, alipati mimba. Huyo huyo anayesema kwa ajili ya Krismasi, kwa ajili ya mwaka mpya. Pia moja kalewa, haelewi kinachoendelea duniani. Kaa ukijua haya, Mungu anajua siri zote za maisha yako. Lakini shahidi wa pili, ili nimalize tuombe. Shahidi wa pili anayekujua ni shetani. Shetani anakufahamu sana kama wewe ni mwana wa Mungu au ni wa Ibilisi. Ndio maana wakati mwingine watu wanaweza kukusalimia Bwana asifiwe, shetani anasema muunge mjua. Huyo msalimieni tu mwakeye. Lakini watu wanajua wewe uko sawa, wewe ni wa kiroho, wanakuchagua na uzee wa kanisa. Shetani anacheka, hana mbavu. Mzee huyu mnamweka huyu anaimba na kwaya, yaani mapepo yanalicheka kanisa. Anasema hivi, mmekosa watu kweli mpaka naimba kwaya huyu. Huyu anapiga vyombo huyu. Huyu mnampa kuwa nani wa kina mama, sijui nini wa nani, muhazina. Anachukua na pesa zingine anafanyia uzinzi, nyie hamuelewi. Shetani anakufahamu sana. Hata unapoiba sadaka anajua huyu mwizi wa sadaka. Ingawa huku manyovu hawapo. Sehemu zingine wako watu wanazipiga sadaka mpaka zinakubalia be. Hawezi kuhesabu sadaka bila kuondoka na 2000, 5000, elfu ngapi. Ni wizi mwingine wa kishamba. Sasa 5000 ndio ikakusaidie nini sasa? Unajiletea turana. Kuiba vitu vya kanisa. Watu wanatoa kwa machozi, alafu wanakuja kuvichukua kirahisi. Unatafuta rana. Kwa hiyo shetani anakufahamu sana kwamba ni mchawi, anajua kwamba huyo anashiriki meza ya Bwana kanisani, anakunywa damu za kichawi huko kuzimu. Shetani anajua, watu hawajui. Tungejua saa nyingine tusingekuona wa maana namna hiyo. Tungejua saa nyingine hata tusingekuwa tunakusalimia, lakini hatujui. Ila shetani anakufahamu sana, ni shahidi mwaminifu. Lakini shahidi wa tatu na wa mwisho anayekujua wewe mwenyewe. Unajijua, kwani hujijui? Ndio maana wakati mwingine wanasema huyu mama mkarimu, nasema muunge nijua, mnanifumania tu. Wanasema huyu mtu wa Mungu, nasema muunge nijua hapa nilipo na siri zangu. Muunge nijua. Wewe unajijua kabisa ulivyo, ni shahidi mwaminifu. Kwa hiyo unajua hatukifa leo wapi unaenda, unajijua. Kwa Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Wewe moyo wako unajijua kabisa, mimi simo katika Bwana, tabia zangu ni mbovu. Hata Mungu akija leo mimi siondoki, maana yeye ni shahidi, ananifahamu kabisa na mimi najijua kabisa kabisa. Ndio maana hata sasa hivi unaogopa kufa. Unajua kwa nini? Unajua unakoenda. Ndio maana unaona uishi maisha kidogo, labda uko mbele utabadilisha, labda uko mbele utaishi maisha tofauti. Maana ya sasa hata wewe mwenyewe umetia sahihi, wewe wa jehanamu. Amen. Unabisha, unaubisha mpaka moyo wako. Maana hivi nasema unakuhesabia vimada vyako, unakuhesabia mahirizi ulionayo, unakuhesabia waganga ulionao, inakuhesabia ushirikina wako, unakuhesabia viwanja vya watu ulivyonyang'anya, mashamba ya watu, uonevu, umeonea watu huku Manyofu, yaani unaishi kibabe babe, wanakuogopa. Lakini yuko mmoja asiogopa watu, anaitwa Mungu aliye juu, hakimu wa haki, atakaye kuja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Watu kweli wanakuogopa Manyofu, watu kweli Manyofu hawakufahamu, lakini wewe unajijua. Unasemaje? Hata ningesema tupige kura leo, Yesu arudi asirudi, kura yako ingekuwa wapi? Wengi wangesema hey, asubiri kidogo, asubiri, mambo yangu hayakaa sawa, aje angalau mwaka kesho kutwa. Lakini neema ya Mungu iko juu yako. Neema ya Mungu iko juu yako, mtu wa Mungu. Na Mungu yuko tayari kukusamehe na kukutakasa. Naomba usimame mahali ulipo.